Majina naitwa Rashid Abdi, CHP wa Marsabit County Referral Hospital. Nimekuwa hapa last time kuhusu issue ya payment ya CHPs. I'm back tena, nimerudi kwa issue tofauti.
Aha. Rashid, sema kwamba kuna malalamishi. Ni yapi pengine unaweza ukatueleza?
Ndio. Niko na malalamishi kweli. The last time nilikuwa hapa nilikuja ku air issue ya CHPs kuhusu pesa hawakuwa wanalipwa. Exactly after that video, exactly after 2 days ma CHP zenyewe walilipwa, asanteni. Lakini niliitwa na sub county, Saku sub county community health focal person. Aliniita, alinisummon kwa ofisi yake. Then through cha wetu sasa, through cha wetu aliniita akanisummon. After kunisummon, hakuni treat vizuri nikiwa kwa ofisi yake. Alini harass, alini intimidate. He also insulted me akiniambia I have personality issues that mbona ni mimi peke yangu naongea, mbona nimeenda kwa radio station. The thing is, this is Kenya, kuna ile freedom of speech unajua. Hawa wenyewe just the other day walikuwa na demonstration. Kwa demonstration yao walienda mpaka kwa TV. So it's only right ku air grievances yako, I think. So yeye aliniita kwa ofisi, aliniambia niko na personality issue kwanza, that is insult. Alini harass na maneno, alini intimidate, I will call that insubordination. And then the other part is alisema atanifuta kazi. That is the threat, that is yenye imefanya nikuje hapa.
Okay.
Yeah.
Hebu unaposema watu walilipwa, wewe mwanzo ulipokea mshahara juu manake navyoelewa wewe ulituambia wewe ni mmoja wa CHPs. Naam.
Ndio, mi pia nilipokea yangu. Nashukuru mbona nilikuja hapa, at least nimepata hiyo pesa nimelipwa na wengine pia wamelipwa wote. County iliwalipa, sio national government. County iliwalipa na nashukuru kwa hiyo kenye tulifanya hapa.
Hivyo tunazungumza sasa hivi serikali ya kaunti haina deni ama?
Haina, labda huu mwezi, lakini mwezi 3 walilipa. Ilikuwa ni mwezi 4, wakatulipa miezi 3.
Okay.
Yeah.
Nani haswa ambaye alikuita ofisini mwake na unasema kwamba alikutishia kuacha kazi? Nani haswa?
Ndio. Ni Saku Sub County Community Health Focal Person na anaitwa Mr. Console. Aliniita kwa ofisi yake na sikuwa peke yangu. Aliniongelesha vile aliniongelesha, alinitishia, akaniambia hawezi fanya kazi na mimi. Mbona CHPs wengine wananyamaza na mimi naongea? Mimi naongea kwa sababu I'm the focal person CHPs MCHR, MCRH na mimi ndo nawaongelea wengine. Na hata saa hii as we are speaking, hivyo vile amesema atanifuta, wengine hata wanasema wao wenyewe wataacha kazi. Na mimi sitaki hata ifike hapo. Ni vizuri yeye kusema ile reason ambayo ananifuta. Nikaenda mpaka kwa wazee, aliniambia ataambia wazee wachague mtu mwingine. Nikaenda kwa wazee, wazee wakasema out of vile wewe unatufanyia kazi hakuna mtu mwingine mwenye tutaleta. So mwenye tutaleta ni mimi tu ndo watapeleka hapo. Na yeye aliniambia hata wazee wakikuleta atani reject. That is what he told me, na hana ground yeyote ambayo anaweza nisack. He's just singling me out, he's just narrowing down to me just because I'm vocal, I'm talkative and I speak ile kitu yenye haiko right mi naongea, ndo maana ameona anifute kazi na ako determined. Nilimuuliza, "You look so determined to sack me," akaniambia, "Yes, all I want is to sack you, put your tools down. I'm coming for you," hivyo ndo aliniambia.
Okay, ni nini haswa walisema kwamba ulidanganya? Kwa kuwa sisi juhudi zetu za kumtafuta Abdi Yusuf hazikufua dafu. Kulingana na wao, walikuambia ni nini haswa ambacho ulisema ambacho hakifai ili ndicho kinapelekea ufutwe?
Maneno ya hongo, ya ni ile maneno ya hongo, wao kuchukua hongo. Aliniuliza nani alichukua hongo katika nini, nikamwambia cha in charge wa MCRH, na niko na evidence mimi ambayo nilimlipa pesa na simu yangu na M-Pesa. Niko na evidence yangu bila ya wale wengine wenye wananiambia. Hao wengine wananiambia, mimi mwenyewe nimepitia cha in charge wa MCRH mwenyewe. After nilienda capacity building Moyale na kurudi, alinilipisha pesa juu nimeenda ku empower nini, nilienda capacity building ile launching ya SHA yenye ilifanyika Moyale, ilikuwa ni December 20th November, I think. So that was the time nilirudi nikatumana pesa, ilibidi nitumane pesa. Niko na evidence yangu, ndo maana after me kutaja ile evidence akasema wewe hatuwezi fanya kazi na wewe, lazima wanifute. Hiyo ndo ilikuwa sababu.
Kipindi hicho uliitishwa pesa ngapi?
Nilituma 500 kwa mmoja wa cha in charge wa MCRH.
Na hiyo event facilitation ilikuwa how much?
Nilipewa kama 14,000, but yeye hakujua mi nimelipwa pesa ngapi. Out of my budget niliona juu aliniuliza sana, ikabidi nimtumie 500 hata yeye akunywe soda.
Okay.
Yeah.
So kando na hilo la hongo, lipi lingine walisema kwamba ndio wanahisi kwamba ulikosea ndio sababu ya kukufuta kazi?
Wanahisi kwamba mimi kuenda kwa media ndio makosa according to them. Mbona umeenda kwa media? Nikawaambia nimekuja kwenu mara mingi, tumekaa meeting na nyinyi mara mingi na hamshughuliki. So badala hao wengine kusuffer tu kama mimi, afadhali nikuje media tusikike kama vile imefanyika juzi. At least tumesikika na tukalipwa. Yeah.
Ila wewe uko tayari kuendelea na kazi juu?
Mimi sitaki kuacha kazi, niko kusaidia watu wangu sana. In fact, hakuna CHP anafanya kazi kama mimi. Mimi nimefanya mpaka through my CBO nimeletea wasichana pads. Tumepeana pads 20 juzi Manyatta Wili, na hiyo ni through my project ya CBO yangu ndio tumepeana pads, tuko in collaboration na mavijana wangu wengine. So hakuna CHP anafanya kazi kama mimi in fact. That is why I believe my people are still wanting me to keep on working. Wale wazee wenye waliniweka hapo bado wanataka mimi niendelee, lakini ofisi wamesema hata wazee wakitaka mimi niendelee, hawa watani reject, ikabidi nikuje hapa.
So wito wako ni upi kwa serikali?
Wito wangu ni kwamba kama kuna mimi labda nimefanya kitu ambayo iko out of ile contract yenye mi nilisign na wao, wako radhi, niko radhi wakinifuta. Lakini maneno ya mi kukuja media, mimi kuongelea haki ya wengine watu walipwe, hiyo ndo itafanya nifutwe, hiyo nitaona ni ubaguzi na haitakuwa mzuri. Na kama wanaweza vuta CHP wengine 1500 wanifute. Kama I'm their leader, I'm one of their leaders, that is, I'm one of their focal person. If they will sack me, they should also prepare for reaction, kwa sababu there is no action without reaction. Yeah, kwa hivyo.
Hivi hebu unifafanulie hili vizuri.
Yeah.
Wewe ni kiongozi wa CHP katika eneo lipi haswa?
Mimi ni focal person wa CHPs katika eneo ya Saku Sub County, lakini huwa tuko na WhatsApp group ambayo iko na over 1500 CHPs ambayo ni the four sub counties. So nimeconnect na leaders from all the four sub counties na huwa tunaongea kwa ile group na wote tuko we speak in the same tone. So anything that happens we usually tunaambiana na tunapanga kitu ya kufanya kwa ile platform yetu. So we are in liaison with all the CHPs and all the other CHP leaders.
Okay.
Yeah.
Tutakuwa tunamtafuta Console kwa ajili ya kupata reply upande wake ili tufuatilie swala hili.
Kweli. Shukran.
Asante.
Asante sana.